Naam, kama nilivyokuahidi awali katika mwanzo wa taarifa za KTN leo ni kuwa hii leo kwenye Kurunzi ya Leo tunajadili masuala ya mitihani kuundwa upya, na hapa studioni tuko naye Jonathan Wesaya Maina ambaye ni mtaalam wa elimu. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante Mashirima.
Kwanza kabisa, unadhania kuwa kutungwa upya kwa mtihani wa KCPE na KCSE kutapunguza visa vya udanganyifu?
Kutungwa upya kwa mtihani huu utapunguza, lakini kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu vile ilivyotangazwa matokeo ya mtihani mwaka huu, matokeo ya mwaka 2015, inaonekana visa vya udanganyifu viliongezeka maradufu. Sasa nadhani anayotekeleza Profesa Magoha ni kuanza mikakati ya kupunguza udanganyifu.
Naam.
Lakini ukiangalia muda tulionao kati ya mwezi Mei na kuanza kwa mtihani mwisho wa mwezi Oktoba, muda huo ni mchache mno.
Naam, ukizungumzia muda, tueleze hatua baada ya hatua ni vipi ambavyo mtihani hutungwa na ni kina nani hawa wanaotunga mtihani?
Ukitizama vile mfumo wetu mtihani ulivyo, kuna viwango zaidi ya 4 ambavyo mtihani hupitia kabla uweze kufikia mwanafunzi kukalia mwisho wa mwaka. Na kawaida vile inavyofanyika, kuna walimu ambao wamehitimu ambao huwa wanaongoza jopo kadha wa kadha kwa masomo haya kwa sababu ya kuutunga huu mtihani, na huwa kuna mambo ya kutekeleza, the operational framework, ambayo huwa yanachukua muda, kwa sababu wakati wanapoamua ni nani atakayekaa kwenye hilo jopo, pia wanaamua atashughulikia maswali yepi, ni nani atakayekadiria ubora. Sasa kuna mtaala mkubwa ambao kawaida mtihani lazima upitie, na huu kawaida huwa unachukua kadi miezi 4 hadi 5 kukamilika.
Naam.
Na tunavyoona sasa tunaanza kubadilisha sasa, na huu ni mwezi wa Aprili, tuna muda mfupi kabla tufike Oktoba, mtihani uanze.
Naam. Naam, na labda unaweza kutueleza hawa walimu huwa wanachaguliwa kutoka shule gani tuseme?
Aha. Walimu wanachaguliwa kutoka shule yoyote, lakini tumeona kwa muda mwingi kuna shule fulani ambazo kawaida zimekuwa zikiitoa wale wanaopendekezwa kwa sababu ya matokeo yao na utenda kazi wa hawa walimu, na pia kutokana na uzoefu wao wa kusimamia masomo fulani fulani.
Naam.
Na nadhani kwa muda wa muongo mmoja sasa imekuwa walimu wengi wanatoka kwa zile shule zilizo maarufu Kenya. Na kuna tetesi kwamba walimu ambao wanautenda kazi mzuri lakini wako kwenye shule ndogo kule mashinani, wakati mwingine huwa hawahusiki.
Naam, kama hawa walimu wanatoka katika shule ambazo zinafahamika zaidi wanapounda mtihani ama wanapotunga maswali, je, hii inaweza kuathiri labda vile ambavyo shule fulani matokeo yake yatakavyokuwa?
Imeanza kuonekana inaathiri vile matokeo hapa yanavyokuwa, na tuliona kwanza wakati Mzee Moi alikuwa rais, alikuwa mwalimu namba 1. Shule za Kabartonjo, Baringo zilikuwa zinaongoza. Kukatokea marehemu Kamotho akawa waziri wa elimu, shule za kutoka Central zikaanza kuongoza. Tunavyoongea sasa, aliyekuwa waziri wa elimu wakati matokeo yalikuwa yakitolewa mwaka huu, ilionekana visa vya udanganyifu vilikuwa vingi upande wa Meru alikokuwa akitoka waziri aliyekuwepo wakati mtihani ulikuwa ukifanyika.
Naam.
Hivi kwamba ukiangalia unaona kwamba mfumo mzima kuna dosari imeingia ambayo pengine ndiyo Profesa Magoha ameanza kuitoa kutoka, kuanzia pale mtihani unapotungwa kwenda mbele. Lakini hilo kuutunga mtihani upya pekee sio suluhisho, kwa sababu tuna wanafunzi wengi ambao wana uwezo mbadala ambao Mfumo wetu wa elimu lazima uanze kuzingatia.
Naam.
Lakini pia huu wizi hautapunguka sisi kama Wakenya tusipofika wakati kama taifa tuanze kuzungumzia ni nini tunachohitaji kutoka kwenye mfumo wetu wa elimu.
Naam. Na je, labda kuna mikakati gani ambayo inapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa wale ambao wanatunga mitihani hawawezi kutoa mitihani hiyo kwa wanafunzi ama kwa walimu wenzao?
La kwanza ni kuhakikisha kwamba mfumo wetu wa mtihani unaaminiwa, ubora wake ni wa kimataifa. Hivi Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kanda hii kwenye utumizi wa teknolojia. Ni vipi Wizara ya Elimu na washikadau hawajajadiliana waone jinsi teknolojia inavyoweza kutumiwa kuzuia huu wizi?
Mhm.
Tulivyoona bodi ya mtihani iliyofutiliwa mbali ilikuwa inalalamika walikuwa na changamoto sababu ya teknolojia.
Mhm.
Wengine wanapotumia teknolojia kufaidi sekta zao, sisi tulio kwenye elimu tunalalamika teknolojia inatuhujumu.
Mm. Mhm.
Itakuwa vipi tunataka tutimize ruwaza yetu ya mwaka 2030 ambayo serikali imesema pesa nyingi itatenga kwenye teknolojia, na wale wanaosimamia mtihani wanalalamika kwamba teknolojia inahujumu kazi yao.
Naam.
Huo ni uzembe ambao hauwezi kubalika kwenda mbele.
Mhm.
Lazima Wakenya wasimame, na wakati mabadiliko haya yanafanyika lazima tuwe na masharti magumu ambayo yule yote atakayepatikana kwenye sakata ya wizi wa mitihani aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa maoni yako, unaona kama kupunguza ama kuchapishwa kwa mitihani nje ya nchi kunasaidia kupunguza visa vya udanganyifu ama kunachochea zaidi huo udanganyifu?
Naona kwamba umekuwa unachochea huo udanganyifu kwa sababu wale watu wachache ambao wanahusika na kuweka huo mtihani pamoja kabla utoke nje ya Kenya, wao ndio wanaanza kuusambaza kwa sababu wanajua ukishafika kama ni Uingereza hautabadilishwa.
Naam.
Sasa wanayo maswali, lakini naona kama wizara na washikadau wangekuja waunde mfumo ambao hautawapa watu nafasi ya kuchenga na kuiba, pengine tutaweza kuwa na bahati. Sitasema ni vyombo vipi vya habari, lakini tumeona baada ya udanganyifu uliofichuliwa, ilisemekana karatasi za kwanza ziliibiwa kaskazini mwa Kenya na zikasambazwa. Sasa ukijaribu kuangalia kutoka visa 2200 mwaka 2014, 2015 tumefika visa zaidi ya 5001. Ni kwamba tukiendelea hivi tutafika mahali ambapo mtihani wetu wa kitaifa utakuwa hauna maana yoyote, kwa sababu yeyote atakuwa anaweza kuiba na apite. Angalia wale wanafunzi waliopata alama ya A ni wengi zaidi, haijawahi fanyika hivyo kwenye mfumo wetu wa elimu. Inamaanisha kuna dosari ambayo lazima sisi kama washikadau tuanze kuiangazia ili tuweze kuiondoa kabisa. Ni kidonda ambacho lazima tuweze kutibu kama Wakenya.
Haya maswali ambayo yanatungwa, je, kuna mtu yoyote ama kuna jopo lingine ambalo huangalia yale maswali ambayo yameshatungwa ili kusiwe na marudio katika miaka ya baadaye, ama ulivyosema kuwe labda kuna maswali ambayo ni rahisi sana ambayo unaweza kusema labda ndio yalisababisha wanafunzi kupita sana mwaka uliopita?
Kawaida Mashirima, hata ukiangalia kwenu nyumbani, huwa kama ni mama ama ni baba anapoagiza watu kufanya kitu fulani, huwa anajua fulani anaweza fanya hiki, fulani anaweza fanya kile. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye mfumo wa elimu. Kama mwalimu ukiwa kwenye darasa, unajua 10% ya wanafunzi wangu kila mtu kuna wale wanaozopata alama 100 kwa 100. Lakini lazima uwe na wale ambao watakuwa pengine 10% nyingine ambao watapata kati ya 20% kwenda 30.
Naam.
Lakini tulivyoona kwenye matokeo yaliyopita mwaka 2015 ni kwamba karibu 70% ya watoto wote wanapata A, na si kawaida.
Naam. Mhm.
Ilivyo sasa ni kwamba mfumo wa kusimamia mtihani unavuja, na ilivyo sasa Wanafunzi wanashirikiana na walimu, walimu wanashirikiana na walinda usalama, walinda usalama wanashirikiana na wale wanaotunga elimu. Sasa inakuwa ni biashara kubwa ambayo inatekelezwa hapa na watu wanatengeneza pesa, na serikali ninavyoamini, mkono wa serikali ni mrefu. Lazima kuna mtu ambaye anajua kinacho endelea, na alivyosema waziri wa habari za usimamizi wa nchi, alisema it's becoming a national disaster. Sasa lazima serikali iweze kupata suluhisho because the architecture of the examination is going to collapse, na tukifeli hapo itakuwa sisi kama nchi basi hatuna la kujivunia.
Naam, na wale maafisa wa baraza la mtihani KNEC ambao wamesimamishwa kazi kwa muda, unadhani kuwa adhabu hiyo ni haki ama labda unaonaje, maoni yako?
Kusimamishwa kazi tu haitoshi, inatakana wasimamishwe kazi hivyo na wafikishwe mahakamani, kwa sababu mfumo wa mtihani nchini Kenya unasimamiwa na sheria iliyopitishwa bungeni. Sasa ikiwa hivi wanasimamishwa kazi halafu wanawachiliwa hivyo, tumeona kwa muda mrefu Kenya watu wamekuwa wanasimamishwa kazi, wakati mwingine wanasimamishwa kazi wanaendelea kupata mishahara yao.
Naam.
Ingekuwa kufikia sasa wamechunguzwa, wamefikishwa mahakamani. Si vizuri mfumo wetu umekuwa matokeo ya wanafunzi fulani yanafutiliwa mbali, lakini hakuna mtu anayefuatilia wale walimu ambao walikuwa wanasimamia mtihani wakati huo. Kitu ambacho mimi najua ni kwamba kwenye mfumo wa kusimamia mtihani kuna mawakala ambao huwa wanaingia kandarasi na Examination Council.
Naam.
Sasa kama ni mwalimu lazima awajibike, kama ni afisa wa serikali ambaye ni polisi lazima pia awajibike. Lakini itakuwa vipi unasema wanafunzi 5,001 matokeo yamefutiliwa mbali na walimu waliosimamia hakuna kilicho wafata kokote?
Naam, asante sana Jonathan Wesaya ambaye ni mtaalam wa elimu akiwa anatuzungumzia kuhusiana na kama kutungwa upya kwa mtihani ya KCPE na KCSE kutapunguza visa vya udanganyifu, na ni swali ambalo tulikuwa tumekuuliza kwenye awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo, na nitaweza tu kusoma moja ambapo ni @DuncanKimani katika mtandao wa Twitter anasema hapana. Hajatoa maelezo zaidi, lakini labda baadaye anaweza kutueleza zaidi kwenye mtandao wa Twitter.